Balozi wa taifa la Uholanzi nchini Kenya, Maarten Brouwer, ameongoza uzinduzi wa mpango wa kuzuia na kukabiliana na itikadi kali kwenye Tana River, ikiwa ni mojawapo ya kaunti 25 ambao mpango huo unatekelezwa. Mpango huo, National Integrated Prevention of Violent Extremism NIPI, utaendelezwa kwa miaka 3. Gavana wa Tana River, Dhadho Godhana, amesema ni mpango utakaofaa kaunti hiyo pamoja na kuangazia mipango mingine ya ushirikiano wa kimaendeleo kati ya kaunti ya Tana River na taifa la Uholanzi.
Thank you, and thank you, Governor, for receiving me here today. We came from Nairobi, and that was not by accident, because it was last year that the governor and I met when there was a mission of EU ambassadors going to Mombasa on blue economy, and the governor was also there together with the other governors on the coastal counties. And already then we said it would be good to come. So now I'm here in Tana River, and the main reason for this visit is that we will launch today, but also tomorrow in Kilifi, a program on the prevention and countering of violent extremism, which is a big program for 25 counties, but it includes also Tana River, and we felt it would be very good here to give emphasis on that program. And we made use of it to exchange on the issues that are at stake now in the county of Tana River. What are the big problems? What are the challenges? What are the policies that are being implemented and underway? And we got a very interesting presentation by the governor on a number of those issues. And I tried also to explain a little bit what we do as the Netherlands. And I think there are a few areas, especially on this countering violent extremism, but maybe also in the future a little bit on water and water management, where there are issues that we may be able to have ends meet and collaborate. Very good to be in a county. You can only understand the country of Kenya if you understand all the different counties. So I'm trying hard to visit all the counties, and visiting Tana River gives again another impression than if I visit Meru or if I go to Kisumu or if I am in Kwale. And it is that specificity of each county that's also determining what are the opportunities, the challenges, and what is the best strategy forward. So enjoyed very much talking to the governor and seeing his team. And I want again thank you so much for the hospitality, and we will meet again.
Thank you, Excellency.
Thank you.
Thank you. Tunashukuru sana kwa sababu leo tumetembelewa na balozi wa Netherlands hapa Tana. Tumekuwa naye kule Mombasa last year kwa ile kongamano letu la governor pamoja na mabalozi, na tukakubaliana ya kwamba atatembea kuja kuona vile tunaendelea na pia kuona vile tunaweza shikana kusonga mbele. So tumezungumza hapa mambo mengi ya mambo ya usalama, tukakubaliana ya kwamba lazima inabidi kutia nguvu msingi huo na pia ili maendeleo yaweze kupatikana kwa haraka. So tumezungumzia mambo ya maji, mambo ya kilimo, mambo ya ufugaji na sehemu nyingi ambazo tumekubaliana kushirikiana, na tunashukuru kwa balozi kuja huku. Balozi kuja Tana si kitu rahisi, na yeye ametoka Nairobi, amekuja hapa kushinda na sisi kuangalia mambo ndio afunge safari. Kwa sababu tunashukuru zaidi sana kwa yale mambo tumeshakubaliana ambayo tunataka kuendeleza. Asanteni, Mungu awabariki.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.